Hi my love. So guys, huyu mwenye mnaona hapa anaitwa Baby John. Baby John tumemjulia kwa Karangu wa Muraya na pia kwa Joseph Murimi. So Baby John alikuwa amefura kitu hapa. So after Karangu kukuja through, Baby John akaweza kufanyiwa mchango na watu wakafanya mchango na akaenda kufanyiwa surgery. So after surgery everyone was happy, at least mtoto amekuwa mzuri, but unfortunately he just rested. So what I can say is small casket are heaviest to carry. And again guys, acheni niwaambie, unajua ukiwa huku duniani hakuna saa yenye hauwezi enda Sayuni. Cause guys, let me tell you something. Mimi I don't want to correct what God did. Mungu alikuwa na sababu yake, but nasikianga watu wakisema eti premature death. Hii ni kama ni premature death. But mimi nasema because the Bible tells us well ya kwamba ni yeye anatupeanga na ni yeye huchukua. Maybe wakati wa Baby John umefika. Actually mazishi yake iko leo. But what I can request from you guys, muombee mamake manze. Yaani wacha nikwambie zile pesa zenye huyo mama ametumia, Wakenya wamechanga sijui what, ni mingi sana. And then unfortunately mtoto ana rest in peace. Like anyway, hatuna la kusema. Ni Mungu anajua kwa nini hayo yametendeka. Lakini tuombee mamake. Na thanks so much Karangu wa Muraya. Thanks a lot John, sorry, Joseph Murimi. Actually Joseph Murimi ni yeye alipeleka huyu mtoto akafanyiwa surgery. Hiyo kitu ikatolewa, mtoto akakuwa mzuri sana. Hata sasa ni kama mamake anajiuliza kwa roho, afadhali mtoto wangu angetolewa hiyo kitu, sahii angekuwa anapumua. Si mnajua vile watu regret. So ni kama mamake anajiuliza hivyo. We, lakini vitu zingine ni ngumu, like vitu zingine ni ngumu guys. Mazishi iko leo, umeona Karangu wa Muraya ameenda, John Murimi pia ameenda, Joseph Murimi pia ameenda. So manzi, kama uko na utu, don't skip this video without typing rest in peace baby John. Yeah, bye.